Mwenyewe Chama kama Chama huyu hapa. Umesikia ile taarifa tumemshusha mtu ule eh?
Nani Joshua Mutale?
Hatari
Ndio mmeanza hivyo sasa.
Kandarasi ya miaka 3.
Kandarasi ya miaka 3.
Ogopa.
Naona unaiva mdogo wetu siku hizi kwenye masuala haya ya kimichezo.
Nimo nimo nimo.
Anafuatilia kweli kweli.
Anafuatilia
Ila kitu ambacho kinambeba yale magazeti ya asubuhi hapa. Haya anapitia pitia sana,
yanamsaidia sana.
Samueli, sasa hivi nafanya kitu ambacho naelekea kupenda, yani napenda penda.
anakuwa nani na kitu cha kusema.
Unaelekea kupenda.
Anapenda penda.
Ndio najikuta naingia ingia huko.
Mm.
Ile nikimkumbuka Chama, nasema hapana.
Ila Chove atakufikisha mbali sana ukikaa karibu na Chove.
Nikikaa naye vizuri atanisaidia.
Na niko sawa sana kwenye hilo, sijawahi kufeli kwa sababu walimu pia uko ndani yangu. Kwa
Mm.
Aha.
naamini tutafanya vizuri. Sawa bana, mimi niko hapa, nadhani ni wajuzi kwa uchache sana kuhusiana na taarifa za michezo ambazo baadaye tutakuwa kwenye menu yetu kuu ya dakika 90 viwanjani saa 8 kamili mpaka 10 kamili.
Mhm.
Jana nyumbani Katavi, ligi ya wilaya iliendelea kwa mchezo mmoja ambapo Society Talented Football Club wao walicheza dhidi ya Magamba, na dakika 90 za mchezo huo Magamba wakaendelea na ushindi. Mchezo wa pili mfululizo nadhani wanapata matokeo, jana wameshinda pia 3-0. Hiyo ni ligi ya wilaya. Lakini tukiondoka huko, taarifa za michezo za kitaifa kama nilivyokujuza hapa, umesema umenena vizuri kabisa kuhusiana na Joshua Mutale. Simba alikuwa na jambo saa 1 usiku wakamtambulisha Joshua Mutale, lakini nikwambie tu kama hujapita pita kwenye mtandao leo saa 7 pia wamesema watakuwa na jambo chuma kingine.
Chuma kingine.
Kwa mpaka tunaingia dakika 90 saa 8 kutakuwa tuna taarifa mpya pia kutoka kikosi cha Simba, wameandika mashine mpya.
Aha. Mm. Simba sasa hivi wanafanya usajili, wamepoa yani. Hawana zile papara.
Lazima mpoe, lazima mpoe kwa sababu si mmeamua kuanza na moja.
Lazima wapoe, yani sio lazima nipoe, lazima wapoe. Mm.
Mimi of course sipo huko kabisa kwa sababu mimi nina timu yangu kwetu kule Iringa, Lipuli Imbana, ingawa yenyewe haifahamiki iko wapi sasa.
Lipol.
Mm.
Mungu amenisaidia kidogo, sipo kwenye mlengo wowote, njano na nanilia wala nyekundu na nyeupe.
Hakuna. Hivi watu wa Mbeya wanamiliki timu hao?
Wapi?
Watu wa Mbeya wanamiliki timu.
Watu wa nani?
Watu wa Mbeya
Wana timu, wana Ken Gold sasa imepanda daraja, lakini pia wana Mbeya City inacheza championship, lakini pia
imepanda daraja.
Wewe ni wa Mbeya?
Tanzania Prisons pia.
Yaani majibu yako yako vizuri sana, lakini pia mimi sio mshabiki wa hizo timu. Mimi ni mshabiki wa timu ya Taifa Stars.
Ah.
Okay.
Ah, sawa.
Sawa, mambo ya
Ila kinyumbani nyumbani ndo iko hivyo.
Aha.
Yanga pia wamemuongeza mkataba Faridi Mussa.
Mm.
Mkataba wa miaka 2. Mbona kama umeshangaa? Kwa sababu alikuwa hapati nafasi.
Shangaa kwa sababu ni alikuwa hapati nafasi.
Ndio kapewa sasa kandarasi kaongezewa.
Mm.
Watakuwa na lipi jipya tena, tuendelee kusubiri. Mambo yako hivyo. Lakini jana bwana Ureno na wenyewe wamedondokea, wameponea kwenye tundu la sindano Euro kule, wakiponea kwenye mikwaju ya penati dhidi ya Slovenia.
Mkwaju wa penalty.
Ufaransa pia na Ubelgiji, mchezo umetamatika dakika 90, Ufaransa wakifuzu tena ufuata kwa ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo tunashuhudia robo finali, Ufaransa anakwenda kucheza na Ureno, mechi nyingine nzuri sana. Jana pia tumeshuhudia burudani safi sana ya soka, lakini leo kuna michezo miwili, saa 1 Netherlands anacheza na Romania, wakati Austria anacheza na Uturuki. Nadhani mimi niweke ukomo hapo, baadaye tutakutana kuna dakika 90 viwanjani.
Mm. Sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.